Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka jana nilifanya mikutano ya kijiji kwa kijiji, lakini ndani ya ile mikutano wananchi wengine wakawa wanashindwa kufika kwenye vitongoji kule tunapofanyia mikutano. Kwa hiyo mwaka huu nikamwambia mtendaji wangu sasa tuende kitongoji hadi kitongoji ili angalau sasa tuzijue changamoto za kitongoji na tupate wananchi wengi watuambie mambo ya kwao. Kuna Simamia TV, kuna Bilomo TV na gazeti la Nipashe. Sawa? Hivi vyombo vina uwezo wa kupeleka hizi habari mtakazoziongea. Mnanielewa wananchi? Msiogope kuongea chochote, sema ambacho unaona hii serikali kifanya hivi, mimi nitasikia raha. Sawa? Serikali kifanya hivi, yani mimi nitajisikia vizuri, si ndio? Semeni, kwa sababu mtakavyosema, haya mnaongea hapa, aidha mnaweza mkashangaa rais wetu Dr. Samia akakusikia na akasema hebu pelekeni hiki kilio cha huyu mwananchi, hebu pelekeni huko Kabanga. Mnanielewa? Serikali ya Mama Samia ina masikio, ina macho makubwa. Kwa hiyo kitendo cha viongozi pia wakubwa kusema tutembee na waandishi wa habari, maana yake wanataka kujua tunapotembea huko wananchi wanasema nini. Mnanielewa? Utakapoongea hata ukisema mimi na Samia ataona diwani hapa kumbe naye alikuwa na kasoro hapa. Mnanielewa? Ngundusi oye. Na nimeamua kuja na waandishi wa habari ili wajue leo diwani anasemwa, si ndio? Kama ni serikali itasemwa, isemwe na wao wasikie, si ndio? Na viongozi wetu wa kitaifa wametushauri tutembee na waandishi wa habari, lakini mimi tangu zamani natembea nao. Mimi huwa siwaogopi waandishi wa habari kwa sababu najua umuhimu wao na najua kila mtu ana kasoro. Siku nikisemwa, maanake hizo ni kasoro zangu, si ndio? Siku ikisemwa serikali, basi kuna kasoro za serikali, na naamini hapa sitosemwa peke yangu. Uongo? Nitasemwa peke yangu hapa? Eh? Kwa hiyo sasa wananchi, nichukue fursa hii. Hii mikutano ni muhimu, na hii mikutano kujua changamoto za kila kitongoji. Bila nyinyi kusema, kuna vingine ziko ahadi zangu, si ndio? Ziko ahadi za serikali au za chama kwenye ilani, si ndio? Sasa vile vitu nyinyi mtasema, alafu sisi tuangalie majibu yakoje au kitu gani hakijafanyika, si ndio? Na haya tutachukua, tutawapeleka kwenye baraza la madiwani. Pale ndani ya baraza la madiwani litaamua sasa. Lakini na mengine tutachukua, tutawapeleka ofisi za chama, si ndio? Kwa sababu chama si ndio kimetupa ridhaa. Chama kimetuteua ili tufanye kazi za kuwakilisha wananchi.
Hatujui tunatumia mtandao gani ambao ni maarufu kwa kijiji chetu cha Ngundusi. Ukakuta Milango anatumia Airtel, hapa Mkitamo tunatumia Halotel, Mteta anatumia Vodacom, Mkirewe anatumia Airtel. Lakini ninavyojua mawasiliano ndio kiunganishi cha vitu vyote. Mkitamo tunahitaji tuwe na mawakala wa M-Pesa, Airtel Money, Halotel, kupandisha mjini kwenda kutoa hela kwenye M-Pesa. Takiwa tuwe na mawakala vijijini kwetu na vitongojini kwetu. Au sio wananchi? Kwa hiyo.
Ni kweli Ngundusi kama anachosema ni sahihi. Unaweza ukawepo hapa unashangaa simu ya Airtel imeita. Ukiwapo kule Mumilango unashangaa unaita Halotel au Voda, si ndio? Hili swala hata kwenye mikutano ya mbunge kama mnakumbuka, ili mimi nimelifikisha, na katika vitu ambavyo mbunge aliwahi kulichukua akalipeleka Wizara ya Mawasiliano, mojawapo ya vijiji tulivitaja, kwangu mimi aliniuliza, alinipigia kabisa mheshimiwa mwenyewe mbunge kwamba mheshimiwa, kwenye kata yako kijiji gani kina changamoto ya mawasiliano? Kwa hiyo mimi vijiji nilivyovitaja kimojawapo ni Ngundusi. Kila sehemu shida. Yaani mawasiliano hapa labda uwe na Lumitel au uwe na hiyo nani Econet sijui nini za huko ng'ambo ng'ambo tu eti.
Econet.
Sasa hizo vocha tena mnatoa wapi? Alafu wewe ukiwa na hiyo Econet unampigia nani huko? Si utabaki na Econet lako tu. Kwa hiyo muhimu nyinyi ni wananchi wetu, na nasikia alipata sijui minara 9. Ngoja nijaribu kumuomba tena katika hiyo 9 ikiweza isogeze huku.
Serikali kama serikali ilijitoa kutupa mashine ya kukoboa mpunga, lakini kiangalia imemaliza miaka kadhaa hii mashine haifanyi kazi.
Unachanganiji.
Hii mashine ya kukoboa mimi naona sijui ni jipu.
Yaani mkisikia miradi majipu, huu ni jipu. Kwa sababu huu mradi mimi mpaka kwenye baraza la madiwani niliuliza swali, nikapewa jibu la maandishi, ninalo mpaka leo, baada ya kipindi kile kunieleza, sawa. Na ndani ya yale majibu waliniambia wale wataalamu watakuja, lakini kimuuliza mwenyekiti tena, kuna kipindi nilikuwa nakuulizaga mwenyekiti, hivi washakuja? Lakini anachoniambia mpaka sasa hivi hamna. Kwa hiyo hili ni jipu, na inawezekana huko wilayani kuna watu huko nao walishiriki hapa. Si kuna wakulima hapa wanaolima mipunga? Hii mashine ingefanya kazi wote mngekoboa hapa, si ndio?
Ndio.
Na sisi Ngundusi mashine ipo ila imekaa tu. Sasa ina faida gani?
Haina faida.
Eh?
Haina faida.